Rais Dr. John Magufuli ameagiza kazi zote za dharura zinazotokea hapa nchini zikabidhiwe jeshi ili waweze kuzifanya kwa wakati, kama ambavyo wamefanya miradi kadha ikiwemo ujenzi wa ukuta wa Mererani pamoja na ujenzi wa nyumba za mawaziri Dodoma. Kauli ya Dr. Magufuli ameitoa baada ya kufungua kiwanda cha kuchakata mazao kinachomilikiwa na kikosi cha 848 KJ Mlale ambacho kwa sasa kimeshaanza kuzalisha unga wa sembe na kuliagiza jeshi kuendelea na ujenzi wa viwanda maeneo mengine. Mapema alipotembelea gereza la Kitai, akaagiza wafungwa kutoka maeneo mengine wapelekwe gereza hilo ili washiriki kilimo na ufyatuaji wa matofali. Mawazo Mwaijengo anatueleza.
Rais Dr. Magufuli amefika katika kambi ya JKT Mlale iliyopo wilaya ya Songea vijijini, ambapo kazi kubwa hapa ilikuwa ni kufungua kiwanda cha kuchakata unga wa sembe, na ndipo alipopata nafasi ya kutoa neno lake.
Napenda pia kutumia fursa hii hapa mwanzoni kabisa kukipongeza kikosi cha JKT Mlale kwa kuanzisha kiwanda hiki, na napenda niseme kuwa leo nimefurahi sana. Nimefurahi hata yale maelezo niliyokuwa yanatolewa na vijana wale, unawaona kabisa wako competent. Nikawa namuuliza kusema vijana wa namna hii kwenye viwanda mnao wangapi? Je, wameajiriwa jeshini au nini? Nikanyamaza tu kwanza, lakini najua nimebaki na kiporo kingine cha kufanya.
Kabla ya rais hajapata nafasi ya kuzungumza, waziri wa ulinzi na JKT Dr. Hussein Mwinyi na mkuu wa majeshi ya ulinzi General Venance Mabeyo wakapata nafasi ya kuzungumza.
Mimi langu ni shukrani kwako kwa kuliwezesha jeshi letu la wananchi wa Tanzania na JKT kutimiza majukumu yake. Umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunawezeshwa na tunapewa kipaumbele kibajeti ili tuweze kutimiza majukumu yetu. Majukumu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania makuu ni moja, ulinzi wa mipaka ya nchi yetu. Na wananchi wote mnatambua kwamba nchi yetu iko salama ni kwa sababu kazi nzuri inafanywa na wanajeshi wetu katika mipaka yote.
Historia inatuonyesha kuwa maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia duniani yameanzia kwenye majeshi ya nchi husika. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa, tunayo hazina kubwa ya wataalamu mbalimbali wenye uwezo wa kutoa mchango mkubwa si tu kwa ulinzi wa mipaka yetu na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali pia katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa tutaendelea kusimamia na kuhamasisha uanzishwaji wa viwanda mbalimbali ambavyo vinatumia malighafi zinazopatikana hapa nchini ili kukuza uchumi kupitia viwanda na hatimaye kuongeza ajira ya pato la taifa.
Mapema alipotembelea magereza ya Kitai akatoa maagizo ya wafungwa 500 kutoka magereza mengine nchini ili waletwe katika gereza hilo kwa ajili ya kuja kufanya shughuli za kilimo na kufyatua matofali.
Mmenieleza katika taarifa yako Kamishna General kwamba uwezo wa gereza hili la Kitai ni wafungwa 370, waliopo ni 233. Hapo ndipo logic ya kawaida inakuja. Ukitembelea kwenye magereza mengine, taarifa ni kwamba wamejazana wafungwa Ukonga, wapi, Segerea. Sasa kwa nini mmewang'ang'aniza huko? Simuwalete hapa walime na kulima. Kwa nini hapa mko na wachache 233, halafu wafungwa wengine wako kwenye magereza wamezidisha idadi inayotakiwa na hapa imepunguka? Hao mliobakiza Dar es Salaam ni ndugu zenu au jamaa zenu au nani? Naomba waje haraka. Heka 7,000 zimekaa idle, si vizuri. Tumelima heka 650 tu, 7,000 zote ni pori. Kwa hiyo wito wangu, wafungwa waongezwe.
Na kwa hapa, kwa sababu hata udongo wa hapa ni mzuri, walete wafungwa wengine waanze kufyatua matofali na kujenga, ili kusudi gereza hili waletwe hata kama sio 370, waletwe hata 500.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli ameliagiza jeshi hilo kuhakikisha wafungwa waliohukumiwa kunyongwa wanapelekwa mashambani na kufanya kazi kama wafungwa wengine.
Sio mtu akifungwa maisha alale tu maisha yake. Hata aliyehukumiwa kunyongwa afanye kazi kabla hajanyongwa, au ameshalima hata eka 20 za mahindi. Kama kuna masuala ya kubadilisha, kufanya amendment kwenye sheria, yabadilisheni. Yaani unakaa unamchunga mtu tu ameua kule, amehukumiwa kunyongwa, na mimi naogopa kutoa sahihi ya kwenda kunyongwa kwa sababu naogopa dhamira ya kuua. Sasa akafie huko kwenye barabara, kwenye nani, kwenye mahindi akiwa analima. Ukimfanyisha kazi kule akazidiwa akapata pressure, mimi sitachukua hiyo dhambi ya kwamba nilisaini kunyongwa.
Rais mwenyewe amewaambia kwamba ameridhika kutokana na kile alichokiona katika mashamba haya ya Kitai, ambapo kwa sasa hivi gereza hili la Kitai linalima hekari 650 na wana matarajio ya kwanza kulima maharage hekari 100 siku za usoni. Kutoka katika magereza hii ya Kitai hapa Mbinga, mimi ni Mawazo Mwaijengo,